Chelewa. Akina nini umeniweka?
Sasa mimi nimechelewa nikifanya assignment.
Ushafanya?
Eh.
Sawa. Nilitoa punishment zile ni nini?
Ndio vile
Leo bado tunapewa punishment na jana nilikuwa nimechelewa. Hatuonekani.
Eh, lakini sisi tunawaona.
Nikaa naangalia na huku, songa songa na hapa nyuma.
Haizi tuona.
Oh.
Mimi nakwambia.
Yes.
Mimi shule nimefunza miaka hata nisiongeza mamlaka. Nimefunza huku miaka 6. Hata si 60. 70. Miaka 6. Sasa nakwambia nimefunza huku miaka 6. Alafu kuna kora mbona kale kasema kamekuja hapo
Eh, nimemwona mwenye amekuja mwalimu.
Eh, hiyo mtoto mimi nilimfunza.
Oh, amesomea hapa bado.
Amesomea hapa. Ameenda campus. Sasa amerudi.
Sasa amesomea hapa.
Na nilikuwa namwambia, Nilikuwa namwambia namtongoza.
Unatakaje na yeye?
Analinga. Leo namtongoza kwa ID. Hapo kuja kwanza mwalimu. Kwanza hebu na wale si ni wanafunzi?
Eh, wale wanajifanya, unajua wanajifanya watu nini nini wanafikiri wana hide.
Wanajificha kwa mti. Haya. Acha nao. Tawashika tu saa hii. Ah, sasa kwanza nawaendea saa hii. Mwalimu, mimi mtoto hawezi kufanya madharau hivi.
Sasa anafanya madharau aje huyo?
Wanajificha kwa miti, anaona mimi I was a student. I was seeing this kind of jokes.
Ni sawa umejua, lakini umejua ni akina nani?
Huyo si ni hawa wanafunzi nimeona.
Ni nani nani?
Wacha nifike closer, but ni wamevaa uniform za hii shule. Eh, wacha niwaendee. Simama hapo.
Ah.
Na usinifuate mwalimu, rudi kwa ofisi.
Eh, wewe unajifanya wewe mjuaji tunawezana na hawa watoto. Hawa watoto wajanja kukuliko, pambana nao. Pambana nao uone kama utawaweza.
Na yes, madam.
Yo.
Yes. Yeah? I tell you, this school has criminals. Naona, but wewe wakati uko unasoma huko ulikuwa na criminal. Naona wanafunzi wanajificha kwa miti na shangaa ni nini wanajificha kwa miti.
Wanafunzi wagani hao?
That's form four, Girls.
Girls or boys?
Four, Form for girls.
Girls. Yo.
And the way I respect girls. You know, wakati ulikuwa huko wanajificha kwa miti.
Walikuwa peke yako? Peke yao ama walikuwa na
Yeah, they, alone. Two girls. Wanajificha kwa miti. Kwa hiyo forest.
Doing what?
I don't know. But I think mimi unajua kusoma huku ulikuwa uniambia siwezi kutongoza.
So,
Now sasa you are a grown up.
Ah, bado mimi ni student wako.
Student, yes, I'm a student, but sasa you are a grown up. Sasa you have an ID.
No.
Eh?
Mm.
You are a teacher, I'm a teacher. Kuna shida gani madam?
Say they wise.
Madam.
Mumu man.
You are a madam. Yeah, you are a madam. Sasa unajua wakati ulikuwa nakutongoza utongozeki. Sasa now you are a teacher, I'm a teacher. Nilikuwa kwanza, but then nilikuwa nakupiga.
Ah, in short, Acha maneno mingi.
Eh, sasa Si campaign.
Kwani campaign ama? Wewe ni mwanasiasa, ndio maana wewe ni mwalimu wa history.
But sasa By the way, sijui niliamua nichukue history and chemistry.
Juu ya mdomo tu.
Usipesi madam sasa because of Eh?
Mi sikutusi, Si uko tu na kidomodomo.
That. Sina mdomo.
Eh.
Sasa ufanye hivi. Let me attend.
Uko na
Niko na nini?
Acha tu tuachie hapo sawa.
Sasa siku hizi mpaka unaona siwezi kupiga madam.
Aya, nini wanafunzi alafu sa umewatuma nyumbani ama?
Ndio wanataka nani wachukue kwa msitu, wamejificha bado pale msitu, nimeona wakiingia kwa msitu. Pale kwa msitu wameingia hivyo, wanaona mimi sasa, wanaona je, naweza wewe si unakuwa nimekuwa kukonga.
Ai.
Mbona kupiga? Nakumbuka nikiingiza kwa ofisi yangu. Mimi na wewe kiboko. Sika najua kama ni msichana na kugonga.
Uko ni oh.
Nakumbuka?
Anyway, sawa nakumbuka.
Yes. Haya. Sasa nikikwambia I was teaching you. Watu kama hao ndio watakuja sasa, anaanza na watongoza hapa wana nini? Wanaringa.
Na wewe mwalimu nafikiria mtu kutongoza, hakuna kitu kingine unafikiriaga shwari.
Mwishowe lazima utongozane. Nakwambia. Poa madam.
Sasa mkoaje?
Hai.
Uko poa. Sasa hata enda class.
Ah, we kwenda.
Unaringa hapa nimeku huyu bedhe.
Nyash tu ndo unafikiria mjinga. Mwalimu gani huyu sasa?
Tusigombane mbele ya wanafunzi.
Kutongozana tu, kutongozana tu.
Achana hiyo.
Haya.
Naona hii shule umekuja. Huyu unajua mwanafunzi nilimfunza. Nilimfunza, that's a foolish. And let me attend class.
Haya, sawa.
Tutaongea.
Haya, sawa.
Yeah. Naona nyinyi kuteni hapa. Come here. You think I'm a foolish? Come here. Najua ni vile siwezi ingia kwa msitu hapa mseme nashika wasichana vibaya na washika. But naweza washika. You don't know me very well.
Ama nikifanya mgonjwa.
When I call you, run, run, run. I can't dismantle you, run. What were you doing in the forest?
Tulikuwa tunakuja.
Yeah, you are coming.
Yeah.
You think I'm a fool? Mlikuwa mmejificha kwa msitu.
Hatukuwa tumejificha.
No, ni kiatu nilikuwa nafunga pale.
You know hii mchezo nilifanya nikiwa nimefunza wanafunzi 50, hata ni wengi wameenda.
Akanigojea.
You know that?
Hapana. Ah ah.
Eh. So because of that, nifuate kwa ofisi. Ndio sana, mnifuate kabla sijakasirika.
Sure, sure, please.
I know I'm a teacher. Mimi ni mwalimu.
Yeah. Okay, but she was saying her lessons.
Kwanza hata si feel poa mwalimu.
Atu feel poa?
Eh.
Mm.
Eh, kwa msitu kwa na feel poa.
Hapana, ni akitai nini almost kuanguka.
Eh, twende mnifuate kwa okay, follow me.
Okay, ama tuko.
Nani mimi I was young nikakuwa mkubwa. I'm not a fool.
Lakini sasa tunaenda kusema nini?
Tumfuate tu, tukifika huko tutajua.
Ah, mimi nitaishia class.
Na si atakupata tu.
Nimeona sasa mambo yako sio baya. Hata nimefikiria sasa venye nitachukua karoni kununulia kaploti na kagari.
Eh,
Eh, si ndio? Mambo lazima tutengeneze mambo ikuwe mzuri kabisa. Hakuna mambo inakuendea chini chini. Hapana, tengeneza mambo.
yaani unanipangia hivyo?
Si ndio?
Eh, hiyo ni vizuri.
Eh, lazima tutengeneze watu. Hata kuna mtu nilikuwa nimeongea naye saa hii, ndivyo sasa hiyo loan iko process.
Mhm.
Iko process, eh, sio
Loan. Kwani unachukua ya loan?
hii mambo ni mzuri, hii pesa tunapata hapa kwa shule siwezi kutengeneza mambo hivyo haraka haraka. Tunachukua karoni ndivyo sasa nitengeneze mambo. Ama nilikuwa nimeongea na huyu jamaa, iko in process, hiyo pesa inatoka around 0.7 million. Eh?
Na si umpigie nisikie.
Hapana, hiyo sio, hiyo ni mambo yangu, mimi naongea kivyangu. Yes. Mimi wewe nakudanganya na hapana, hiyo iko ni kwa bank, na unajua watu wa bank wanakuanga in process, wanafanya vitu zingine zao.
Kwa hivyo haya ni kunidanganya, unanidanganya. Mbona umpigii?
Eh?
Si hata mimi nafaa nikuwe hapo.
Hapana, wewe as long as wewe upate pesa zako, si ndio?
Mbona? Na si title inaandikwa jina yangu.
Si obvious. Sasa wewe hiyo mambo ikifika, mimi nakutafutia na unaleta ID.
Wanafunzi wanadhani mimi Mando you people come here, mkiwa kwa msitu nyinyi hata
Unaona sasa hiyo mambo lazima tutengeneze, si ndio? Eh, sasa hiyo mambo iko in process, hiyo itafika
Mm.
mameni hapo.
wakati sasa.
Bwana Medho. Yes, Bwana Medho. Hey, no, kumbe unajua kutoa mistari. Nilikuwa nakwambia unisaidie mistari ukakataa. Wewe siyasahau. Come here. You criminals. Kujeni. Bwana Medho.
Yes.
Unaona eh? Tutaongea kando, acha kwanza wanafunzi watoke hapo.
Ehe, sawa, haina mambo. Unajua wacha ni kuelewana, si ndio?
Eh. Sasa hawa wanafunzi hawa ndio wale wamekuwa kwa msitu.
Yes.
Wanakaa kwa msitu hawa.
Hapana, wakai kwa msiweni, karibieni hapa, karibieni hapa.
Madam, madam kuja, madam. Eh. Mlikuwa mnafanya kwa msitu.
Semeni.
Nilikuwa tunakuja, alafu nilikuwa nafunga kiatu.
Uongo. Uongo. Uongo.
Ehe, wacha waeleze, ngoja waeleze.
Eh.
Eh, nilikuwa pale kwa msitu mwalimu, nilikuwa naumwa na kichwa, alafu nikasikia kizunguzungu.
Na mimi nilikuwa namsaidia mwalimu kama rafiki. Kuna kitu kingine mwalimu Medho na Teacher Liz.
Hiyo ni uongo nawaambia.
Ulikuwepo?
Mimi bana, mtu mwanafunzi hawezi niongelesha na walimu mmekaa hapa. Mimi nakwambia mimi
Unajua nyinyi wanafunzi mnajifanyanga werevu sana nyinyi.
aje sasa mwanafunzi aniongeleshe hivyo.
Hapana mwalimu, hata ikuwa
Ah, hatuongee uongo.
Ah.
kitaka. Nilikuwa najiona kama kuna.
Lakini kumbuka ni God.
Ah, ah.